So karibu katika mafundisho. Mungu anapendezwa tuangalie kuhusiana na gharama ya kumfata Yesu Kristo. Gharama ya kumfata Yesu Kristo. Basi acha tuamini na tuombe. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni zako, juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa Israeli. Pitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Naomba Bwana neema yako iwe juu yetu. Naomba tafadhali mtakatifu wa Israeli ufungue macho yetu ya kiroho, na kupitia neno lako Bwana tuweze kufanya uamuzi ndani ya mioyo yetu Bwana, pasipo kujiangalia ama pasipo kusikia sauti nyingine yoyote ile isipokuwa kusikiza sauti yako mtakatifu wa Israeli. Mungu zidi kutuonyesha gharama ya kumfuata Yesu Kristo Bwana kupitia neno lako Bwana, ili wale ambao hawamfuati Yesu Kristo Bwana wapate kuona gharama hiyo na wapate kuweka maisha yao chini na kumfuata Yesu Kristo. Wale ambao wanamfuata Bwana wazidi kuona njia hiyo ilivyo nyembamba na njia hiyo ilivyo ya kujikana. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen.
Amen.
Acha tuangalie kitabu cha Luka 9:23.
Luka 9:23. Kisha akawaambia wote,
Kisha akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yeyote akitaka kunifata
ni lazima ajikane mwenyewe,
ni lazima ajikane mwenyewe,
auchukue msalaba wake kila siku
achukue msalaba wake kila siku anifate.
anifuate.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali.
Kisha akawaambia wote,
Yesu alikuwa anawaambia watu wote wale ambao walikuwa wanamfuata, watu wote wengi walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Yesu akajua kweli hawa watu wananifuata, lakini hawa watu ni lazima sasa waelewe kumfuata Yesu Kristo inamaanisha nini. Sio tu walikuwa wamfuata, walikuwa wanamfuata, lakini kulikuwa na wengine walikuwa wanamfuata katika mawazo yao, wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu ya miujiza, wengine walikuwa wanamfuata waishi tu katika hali zao, wewe tu wanaonekana wanamfuata tu Yesu Kristo. Wengine walikuwa wanamfuata tu kwa sababu tu ya ibada, ibada ya juu tu, nimemfuata Yesu Kristo. Wengine walikuwa wanamfuata waone huyu ni mwana wa Adamu, huyu anatembea vipi. Wengine walikuwa wanamfuata wamchunguze, wengine walikuwa wanamfuata kwa nia tofauti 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 tofauti. Wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu ya mikate, wapate kitu kutoka kwa Yesu Kristo, lakini wasipokee kitu ama kiwabadilishe kutokana na Yesu Kristo. Yesu akawa anachora hilo laini, na wewe pia na mimi pia. Yesu akawa anaweka hii laini kabisa. Anaona wengi wanamfuata, wengi kweli walikuwa wanamfuata Yesu. Yesu anasema si vizuri hao watu wanifuate hivi, na watu wanafaa wajue kumfuata Yesu inamaanisha nini. Yesu anamwambia akawaambia wote sasa. Endelea.
mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe,
Mpaka hapo. Yesu akamwambia nyinyi mwataka kunifuata, lazima mjikane. So hapo ndio mchujo unaanzia. Wale ambao wamemfuata Yesu kwa mikate wanarejea nyuma. Wale ambao wako na matamanio yao maovu katika miili yao, mawazo yao machafu, wanarudi nyuma sasa. Wale ambao wanataka waendelee na mabwana wa wenyewe, mabibi za wenyewe, alafu waingie katika ushirika wa Yesu, sasa wanaanza kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Lakini wale ambao walikuwa wanalala na bibi za wenyewe na mabwana za wenyewe, wakisikia lazima wajikane, ndio wanataka kumfuata Yesu Kristo kweli. Wanajikana kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo hilo neno, wanajikana uovu wote, wanabeba msalaba alafu wanamfuata Kristo Yesu. Hawarudi tena katika huo uchafu. Lakini kuna wale ambao wanataka kumfuata Yesu, lakini bado ndani ya mioyo yao bado wako na uovu. Then hapo ndo wanarudi nyuma. Lakini kumfuata Yesu, wapendwa, ni mimi namfuata Yesu nikiwa kweli sistahili. Alafu Yesu ananiambia kweli umeishi maisha maovu, kweli umekuwa katika uchafu, lakini piga hesabu. Kama wapenda pombe zaidi ya Yesu Kristo, then huwezi kumfuata Yesu Kristo kwa sababu utashindwa kujikana. Ni nini ambacho bado kiko katika moyo wako, bado kiko katika moyo wangu ambacho kinapigana na kumfuata Yesu Kristo? Nini bado inapigana katika moyo wako? Aidha ni kiburi, aidha ni faraka, aidha ni uzinzi, aidha ni masturbation, aidha ni kuangalia pornografia, aidha ni betting. Kuna kitu ambacho wapenda zaidi ya Kristo. Yesu anakuambia usinifuate. Hii kwanza jikane. Lakini nisipeleke tu mwili. Yesu naweza kukufuata, nitajikana baadaye. Hivi ndio shetani amekaino chachu. Watu wanasema wacha waje tu kanisani, wacha waje tu hivyo hivyo, watabadilika tu baadaye. Hapana. Yesu anasema sivyo. Yesu ndio kanisa. Anasema lazima ujikane.
Haimaanishi makahaba hawakaribishwi kanisani, wanakaribishwa kanisani. Haimaanishi walevi hawakaribishwi kanisani, wanakaribishwa kanisani, lakini hawafai kuendelea kwa kanisani wakiwa katika hali hiyo. Kanisani njoo vile ulivyo, lakini haufai kukaa vile ulivyo. Hivyo ndio Mungu anataka nione, nijione mimi. Kutoka lini mpaka lini nimekuwa nikimfuata Yesu? Nini imekuwa ikibadilika? Ni nini imekuwa nikijikana katika moyo wangu? Ni nini imekuwa ukijikana katika maisha yako? Ni tabia gani Yesu anakuambia hii siitaki, na bado naendelea nayo, na bado naamini namfuata Yesu Kristo? Wapendwa, sivyo. Hapa ndio kuna laini ya wokovu. Ina maana kama kuna mtu pale alikuwa mwenye dhambi kweli, alikuwa mlevi kweli, alikuwa amezaliwa kutoka kwa mbegu ya Adam kweli, yuko pale, asikie Yesu anasema yoyote atakayemfuata Yesu lazima ajikane. Kwa uwezo wa hilo neno atii, ajikane, akiri uovu wake na achane nao. Yesu anamwambia sasa, beba msalaba unifuate. Hiyo ndio wokovu. Hiyo ndio sura ya wokovu. Ya, nisifike bali niseme mimi sina uamuzi. Hapana. Yesu angejua hatuna uamuzi, angekwambia ujikane. Kwa nini anasema jikane? Anawaambia wote, wote inamaanisha wafuasi wake, wote inamaanisha wale pia wenye dhambi kabisa. Anawaambia jikaneni, jikane, lazima ujikane. So mwanadamu Yesu anafahamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, licha kuwa kaanguka, mwanadamu yuko na uwezo kwa uwezo wa Mungu na kwa neno la Yesu Kristo wa kujikana akitii, yuko na uwezo. Yuko na uwezo. Maanake ingekuwa hatuna uwezo, Mungu angetuambia tuwe watakatifu kama alivyokuwa mtakatifu. Na uwezo si kwa nguvu zetu, uwezo ni kutoka kwa neno la Yesu Kristo. Mkoma mmoja alikuja kwa Yesu, Mathayo 8. Akamwambia Yesu, ukipenda nitakase. Yesu akamwambia napenda, nataka, takasika. Akatakasika. So nijiangalie, kwa nini sijatakasika? Mbona sijatakasika? Kuna uamuzi Yesu anataka ufanye. Yesu anataka ufanye uamuzi. Jikane. Area gani ya maisha bado hujajikana? Area gani ya maisha bado mimi sijajikana? Hiyo ndio inafanya ninakuwa na shaka. Jikane mwenyewe.
Mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku anifuate.
Yeah, hiyo ndio sharti la kumfuata Yesu Kristo. Lazima, yani lazima. Yesu anasema unataka kunifuata lazima. Na kweli ukipokea hii neno la Yesu Kristo kwa moyo wako na Mungu afanye ndani ya moyo kwa hilo neno, ufanye uamuzi kwamba Yesu nimesikia na Yesu kwa uwezo wako nimejikana. Yesu atakuonyesha msalaba wa kubeba. Yesu atakuonyesha msalaba wa kubeba. Uamuzi. Haiwezi kuwa Disemba mpaka Disemba hali yako iko vile vile. Uamuzi wako katika moyo uko vile vile. Uamuzi wangu katika moyo uko vile vile. Shida iko wapi? Shida iko kwa sisi, haiko kwa Yesu Kristo. Hii ni laini Yesu anapatiana wokovu, anasema yote atakayenifuata sasa ajikane, asifate mkate, asifate miujiza, asifate ishara, atubu, ajikane mwenyewe, alafu amfuate Yesu Kristo. Kujikana ni nini? Wapendwa, hii inafaa tu iwe katika moyo. Kama itakuwa katika moyo wako, huwezi mfuata Yesu Kristo. Yesu anajua watu wananifuata wote, lakini anasema hapana, wataka kunifuata mpendwa, jikane. Ili nisiende, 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 nifike nione, Yesu kumbe hapa kuna kutoa jicho, kumbe hapa kuna kukata mkono, hapa kumbe kuna kukata miguu. Yesu hii siwezi. Kukata inamaanisha toba, tutaangalia. Alafu nianze kurudi nyuma. Yesu ananiambia mapema, wataka kunifuata, mzigo ni huu. Mzigo ni huu. Yesu ananiambia mapema. Yesu ananiambia mapema na kuambia mapema. Ujue wamfuata Yesu, na mfuata Yesu nikiwa na mind tayari nimekubaliana na Yesu kwamba ni kujikana mwili na kugeuka kutoka kwa vyote ambavyo ni viovu na kuachana navyo completely na kumfuata Kristo Yesu bila kucompromise. Hiyo ndio Yesu alikuwa anaika wazi leo, kesho na hata milele. Je, wewe ambao uko mahali hapa wasikia? Hiyo ndio moyo Yesu anakuambia sahihi. Wataka kunifata, weka tarehe. Jikane. Tubu, geuka kutoka kwa uovu wote. Hii kujikana inafananaje? Angalia Marko, bado ni maneno ya Yesu Kristo. Marko 9 mstari wa 43. Marko 9 mstari wa 43.
Marko 9 mstari Wa 43. Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili lakini ukaingia jehanamu, mahali ambapo moto hauzimiki.
Rejelea tena tafadhali.
Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, ukate.
Yesu anasema kama mkono wako, mkono wangu, mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, Yesu anakuambia ukate huo mkono.
Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja
Ni afadhali uingie katika uzima ukiwa na mkono mmoja
kuliko kuwa na mikono miwili lakini ukaingia jehanamu,
kuliko kubaki na mikono yote miwili alafu kaingia jehanamu,
mahali ambapo moto hauzimiki,
mahali angapo moto hauzimiki na funza,
mahali ambapo funza wake hawafi
mahali angapo funza wake hawafi
wala moto wake hauzimiki.
wala moto wake hauzimiki. So Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane, na ukijikana kwa hili neno utajua kweli umejikana. Na hapo kutakuwa na laini katika moyo wako kwamba hapa tarehe fulani nilijikana kwa sababu Yesu aliniambia nijikane, na kwa nguvu za Yesu Kristo nilijikana na nimejikana kwa moyo. Yesu anasema kujikana inafananaje? Inafanana mkono wako ukikusababisha utende dhambi. Yesu anasema uondoe, ukate. Ni afadhali upoteze mkono uingie uzimani ukiwa na kibutu mkono mmoja, lakini uingie uzimani kuliko kuingia jehanamu na mikono miwili, mahali angapo funza wake hawafi na moto hauzimiki milele. So kujikana inaonekanaje? Kujikana inaonekana ule uovu nimekuwa nikifanya katika mikono yangu. Huko nyuma wengi walikuwa katika masturbation, tulikuwa tunatumia mikono katika masturbation. Yesu anasema kama sasa hivi kuna mtu yuko katika masturbation, either unasikia ama uko huko, wewe ambao unasikia kutoka kwa mtandao huu kwa uwezo wa Mungu, na sisi ambao tuko hapa, naamini sote hapa tumepata toba hiyo kwa uwezo wa Mungu. Wewe ambao unasikia, Mungu anakuambia hiyo njia kata. Hiyo njia kwa mfuata Yesu, hiyo njia kata. Huwezi kuwa katika kanisa, huwezi kuwa waendelea kusoma, huwezi kuwa waendelea kumfuata Yesu Kristo kwa maandiko, huwezi kuwa uko kwa chuo cha Biblia na waendelea kutumia mikono yako kwa uchafu, aidha kwa kupiga, aidha kwa kushika wanawake ambao si wake mke wako, ama wanaume ambao si mke wako, ama uzinzi hamjaoana, watumia mikono kushika uchafu mwingi sana, vita mikono, mairizi. Huwezi kumfuata Yesu ukiwa katika hiyo hali. Mwili utaenda tu kanisani, lakini ni watakatifu peke yake ndio watamuona Bwana. So mweza kuwa watumia kanisani, lakini watakatifu tu ndio watamuona Bwana. Kama kuna watakatifu wote wanaingia jehanamu. Mkono, Yesu anaanza na mkono. Ni uovu gani wafanya na mikono yako? Ni uovu gani mimi nafanya na hii mikono yangu? Nijiulize, ni nini ambacho nafanya na mkono na nataka nimfuate Yesu Kristo, na kuna kitu nafanya na mikono. Yesu ananiambia wacha, jikane, kata hiyo, kata huo mkono. Kukata haimaanishi nichukue panga niekelee kwa mkono. Inamaanisha kutubu, kujikana, kuacha. Toba ni kuacha. Uovu gani huko nyuma umefanya kwa mikono? Yesu anakuambia kiri mbele za Bwana, kiri mbele za Bwana, wachana nayo, wacha. Huwezi kumfuata Yesu ukiwa kwa alio, utajidanganya, utamfuata mtu ambaye anaitwa Bar Yesu. Utafuata Yesu mwingine. Matendo ya Mitume imeeleza kuhusiana na mtu ambaye anaitwa Bar Yesu. Utafuata tu Yesu wa mawazo yako, utafuata dini, lakini utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Chochote ambacho unafanya na mkono ni vita. Vita. Kuna watu wengine wanajulikana kwa kupigana vita, wanapiga wake zao, wanapiga watu, kimwongea kidogo amerusha mangumi, alafu iko kanisani. Kanisani hata kuna vita siku hizi, watu wanapigania vyeo, watu wanapigania pesa, watu wanapigania vitu ambavyo hata havina msingi. Watu hawamfuati Yesu Kristo. Kama wamfuate Yesu Kristo, mikono yao basi ingekuwa wamekata mkono. Hakuna vita katika kanisa. Mbona zinatokea? Inamaanisha watu wanaishi katika mwili, hakuna Yesu Kristo katika madhehebu hayo. Chochote ambacho akufanya kwa mkono, Yesu anakuambia kiri mbele za Bwana, wacha. Yaani leo ndio iwe mwisho. Mwisho kama umfuate Yesu Kristo. Na kama umfuate, endelea na huo uchafu wako. Kama wafuata unamfuata, basi mikono paka ukatwe, paka mkono ukatwe. Ni katika uovu gani nilikuwa nafanya na mkono? Ninyi ambao mko hapa, ni uovu gani nilikuwa nafanya na mkono? Na kupitia hili neno naamini kwa Yesu Kristo nimekata mkono, yani nimetubu. Ni uovu gani? Ni uovu gani? Naweza soma Ezekieli, maana ya kukata mkono ni nini?
Ezekieli 18. Before some Ezekieli, unaweza soma Isaia 59, Isaia 59:3.
Isaia 59 mstari wa 3, kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu,
Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu,
na vidole vyenu kwa hatia.
na vidole vyenyu kwa hatia.
Midomo yenu imenena uongo,
Midomo yetu imenena uongo,
nazo ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu.
na ndimi zetu zimenong'ona mambo maovu. Hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anasema, maandiko anatuambia neno ni Yesu. Yesu anatuambia kwamba mikono yetu, Isaya anatuambia mikono yetu imetiwa unajisi. Mkono uliotiwa unajisi ni mkono mchafu. Huwezi mfuata Yesu kwa na mikono imetiwa unajisi na mfuata Yesu na anaendelea kuwa na unajisi. Yesu aseme nifuate alafu utajikana. Yesu anasema jikane alafu nifuate. Hiyo lazima iwe very clear katika moyo wako. Very clear. Jikane, nifate. Si wacha nikufate Yesu alafu baadaye Yesu nitajika. Haya ni mawazo yako sasa. Yesu hajatoa hiyo amri, hajatoa sheria hiyo. So lazima ujue ndani ya moyo wako, mkono wako uko na damu. Mkono wangu sasa pia uko na damu. Nikijeka kwa maandiko. So Yesu ananiambia nijikane. Mkono wangu ni michafu. Mikono yako ni michafu. Yesu asemi Yesu acha nikufuate, acha niendelee kanisani, alafu Yesu acha ni najua tayari, najua, acha nije niendelee na uovu kidogo kidogo, alafu baadaye hili si gari. Hii si gari ambayo unapandia kidogo na pale nashuka. Hapana. Kumfuata Yesu Kristo ni tofauti, ni uamuzi wa moyo kupitia sauti ya Mungu anavyokuongelesha katika moyo wakati huo. Hiyo ndio kumfuata Yesu Kristo. Hiyo ndio kumfuata Yesu Kristo. Yeah. Kata mkono wako ukate. Kukata mkono inamaanisha nini? Hata tuangalie Ezekieli sasa. Mikono yetu ni michafu, mikono yako ni michafu. Kiri uovu mbele za Bwana. Kiri, mwambie Bwana, nimefanya nini na mikono yangu? Nimefanya uovu na mikono yangu. Nisamee Mungu wa kabila la Israeli. Nisamee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nihurumie na uache uovu huo na uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Anza maisha mapya. Hiyo ndio sura ya wokovu. Naweza soma tafadhali? Ezekieli 18 mstari wa 30, hiyo ndio kukata mkono.
Ezekieli 18 mstari wa 30, kwa hiyo nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia, sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Mungu anasema tubuni, geukeni
geukeni kutoka makosa yenu yote,
kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kukata, venye Yesu anasema jikane. Yesu anasema kata mkono wako. Kukata mkono ni kutubu. Tubuni, geukeni kutoka kwa makosa yenu yote. Ile mikono ambayo imetumika kwa uovu, Yesu anasema sasa kata huo mkono, kata hiyo njia, kata hiyo connection, kata huo uovu, usiendelee tena kufanya huo uovu kwa mikono yako. Mstari wa 31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda,
Hii ndio kukata mkono. Tupilia mbali makosa yako yote, makosa yangu yote niliyoyatenda, yatupilie mbali, jikane. Mtoto akitaka kunifuata lazima ajikane. Lazima utupilie mbali makosa yako yote uliyoyatenda yote.
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
Nanyi mpate
Moyo mpya na roho mpya.
moyo mpya na roho mpya.
Kwa nini mfe, nyumba ya Israeli?
Hivyo ndio Mungu anasema, kwa nini mfe e nyumba ya Israeli? Ya, hiyo ndio kukata mkono. Hiyo ndio kukata mkono. Na wana uhakika. Najiona nimesimama mbele za Yesu, Yesu akisema wote wajikane. Najiona niko pale, naona katika mikono nimefanya uovu. Nakiri huo uovu mbele za Bwana, sitaki kurudi nyuma. Sitaki tena kurudi Misri. Nakiri mbele za Bwana, naachana na huo uovu. Acha turudi Marko. Hiyo ni sehemu ya mkono. Ilikuwa tumesoma Marko 9:43 na 44.
Acha tuangalie Marko 9. Tumeangalia sehemu ya mkono, uovu wote umefanya na mkono, kata. Marko 9 unaweza kusoma 45 sasa.
Kama mguu wako ikikusababisha kutenda dhambi,
Yesu anasema kama mguu wako. Kumbuka Yesu amesema wataka kunifata, jikane. Jikane. Tumesoma Luka 9 mstari wa 23. Jikane. Alafu sasa tukaangalia sehemu ya mkono. Mkono ukatwe. Utubu uovu wote wa mkono. Alafu tuangalia mguu sasa. Rejelea tena tafadhali.
kama mguu wako ukikusababisha kutenda dhambi,
Kama mguu wako ukikusababisha kutenda dhambi, Yesu anasema ni ukate.
ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa kiwete
Ni afadhali kuingia uzimani. Angalia hiyo gharama. Gharama ya kuingia uzimani ni kuingia ukiwa kiwete
kuliko kuwa na miguu miwili lakini ukaingia jehanamu,
kuliko kuwa na miguu miwili lakini wewe ukaingia jehanamu na miguu yako miwili.
mahali ambapo funza wake hawafi
Amerejelea tena, mahali angapo funza wake hawafi wala moto hauzimiki.
wala moto hauzimiki.
Mungu anasema, Yesu ananiambia nikitaka kumfata lazima nijikane, lazima mkono ukatwe, njia zote za mkono zikatwe, miguu ikatwe, mguu ukatwe. Mguu ukiwa unanisababisha kutenda dhambi, Yesu ananiambia ni afadhali huo mguu niupoteze. Ni afadhali nipoteze. So naingia kwa ufalme, namfuata Yesu nikiwa nimepoteza mkono, namfuata Yesu nikiwa nimepoteza mguu. Hii ndio gharama. Kukata inamaanisha kutubu. Tumesoma katika Ezekieli. Kukata inamaanisha kutubu. Mguu inamaanisha nini kwa Biblia? Miguu inamaanisha njia. Miguu inamaanisha njia zetu, njia zetu. Mungu anataka nitubu njia zangu mbaya. Mungu anataka utubu njia zako mbaya. Hauwezi kumfata Yesu ukiwa bado katika dhamira yako wataka kuendelea na njia zako mbaya. Umfuate Yesu Kristo. Umfuate Yesu Kristo wa kibibilia. Hauwezi, siwezi. Yesu anasema kata huo mguu. Kata huo mguu. Mguu inamaanisha njia. Njia zangu ziko vipi? Mimi namfuata Yesu Kristo kweli, wengi wanataka kumfuata Yesu Kristo, lakini ni nani uko tayari kukata mkono wake, kutubu dhambi za mikono? Nani uko tayari kukata njia zake, kukata mguu wake, amfuate Yesu Kristo? Wachache, wengi wanarudi nyuma. So kumfuata Yesu ni gharama, ni moyo wa wanajeshi wa kiroho. Ziko picha zingine wanaona nikiwa kwa mtandao, naona mwanajeshi amewekwa picha moja hapa na uso mzuri sana uso wake. Lakini uko na picha ya pili sasa yuko uso pengine umechomeka ama umepigwa risasi, umeshonwa. Yaani unaona alafu anaandika sacrifice. Yaani hawa ndio wale wamejitolea. Unaona picha nyingine yuko na miguu miwili. Ukiangalia huku sasa yuko kwa wheelchair, hana miguu, amepoteza miguu yote miwili. So nikawa naangalia nasoma, kweli kama wanajeshi wanafundishwa hivi na wanajua wakiingia katika jeshi wanajua wako tayari kupoteza jicho, macho, kupoteza chochote, na wanaingia katika kauli hiyo, na kwa uwezo wa Mungu, Mungu anawasaidia. So sembuse kumfuata Yesu Kristo ambaye ni jemedari, mkuu wa jeshi la mbinguni la malaika, mfalme wa wafalme, ni gharama kiasi gani? Ni gharama. Ni gharama, si kimwili tu, si kupoteza sehemu za mwili, lakini kupoteza sehemu zile ambazo mwili wapenda, alafu mwili wasababisha niendelee kutenda dhambi. Nikiendelea kutenda dhambi na kaa mbali na Yesu Kristo na siwezi mpata Yesu Kristo. Yeah. Hii ni wanajeshi ya kiroho. Lakini sema namfuata Yesu, mimi siko tayari kuacha uzinzi, mimi siko tayari kukata njia zangu katika mguu wangu, siko tayari. Yesu anakuambia kaa hapo, ngojea jehanamu. Yesu ananiambia kaa hapo, ngojea jehanamu. So paka uwe na huu moyo. Huu moyo huwezi pewa paka usikie Mungu akupatie uwe nao. Hauwezi soma katika maandiko, usome usome usome. Usome sana neno, usome sana neno, usome. Alafu kupitia kujua upate elimu. Hiyo elimu haiwezi kupatia moyo kama huu. Hawezi kupatia moyo kama huu. Huu moyo ni lazima Mungu akupatie, na chenye unasikia na ndio Mungu anakupatia. Moyo wa uamuzi, moyo wa uamuzi. Kuna mtu Anaweza kuwa hajui Biblia. Hii ndio somo lake la kwanza, na amefikia uamuzi na atafanya uamuzi ndani ya moyo wake kupitia hili neno, na atatii na atamfuata Yesu. Na kuna mtu yuko kwa kanisa amekaa amekaa amekaa, akisikia neno hili analifinika kwa sababu anataka kuendelea na uovu wake, atakaa hapo hapo na uovu wake. Hivi ndio Mungu anasema ni gharama. Ni gharama kumfuata Yesu Kristo. Poteza mkono wako, poteza mguu wako, poteza macho yako. Nani yuko tayari? Wale wako tayari peke yake ndio wanasonga mbele. Hii inanikumbusha wakati wa Joshua, Gideon, wakati wa Gideon. Mungu aliwaambia wachukue hao, wapeleke kwa maji pale. Alisema watu ni watu wengi, around 32,000. Wapunguze. Akabaki na kidogo. Akasema tena hawa ni wengi, wapunguze, wapeleke kwa maji. Kumbe kulikuwa na watu walikuwa na uoga ndani ya mioyo yao. Wakachujwa, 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 wakabaki 300 peke yake. Hao 300 ndio Mungu alikuwa amewatayarisha katika mioyo yao. Wako tayari kumfata Mungu, wako tayari kwenda vitani, wako tayari kutembea na Yesu Kristo akiwa kivuli wakati huo. Na sasa Yesu amekuja sura halisi. Je, mimi nitapatikana kwa hii sauti ambayo Mungu ananiambia? Nitapatikana kwa hao 300? Yoyote anayetaka kunifata ajikane, apoteze njia zake, mguu, apoteze mikono, apoteze macho, asijiangalie, asitumie mtazamo wake tena, atumie mtazamo wa neno ambaye ni Kristo. Yeah. Ya Yesu anasema upoteze mguu. Mguu inaashiria njia zetu. Tukisoma Isaia 55 mstari wa 7, Isaia 55 mstari ni wa 7. Mungu ananiambia nipoteze. Yesu ananiambia ni afadhali mguu ukatwe, mguu ukatwe. Hakuna kucompromise. Hakuna nani, hakuna kucompromise.
Isaia 55 mstari wa 7 inasema, mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya na aache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Yeah. Mtu muovu.
Na aiache njia yake.
Yeah, Mungu anasema mtu muovu na iache njia yake. Je, mimi niko katika uovu gani? Wewe uko katika uovu gani? Je, nijiangalie niko kwa uovu gani? Je, ni uovu gani? Je, ni uovu wa kutokuamini? Ni uovu wa kuwa na miungu ndani ya moyo, miungu ya watu? Ni uovu gani wewe uko ndani? Yesu ananiambia mtu muovu awache njia yake. Huu mguu nataka nikate. Mguu ambao watembea kwa uzinzi, mguu ambao unatembea kwa waganga, Mungu anataka ukatwe. Huwezi mfuata Yesu ukiwa kanisani na uenda kwa waganga, huwezi mfuata Yesu. Hizo ni njia mbaya. Yesu hafuatwi hivyo wapendwa. Huwezi kuwa kwa ufisadi na waendelea katika maisha hayo ya kumfuata Yesu Kristo na uko kanisani, mwizi, mlevi, hawezi kumfuata Yesu. Wewe hujaamua kwa moyo wako kumfuata Yesu Kristo, na Yesu hataki watu kama hao. In short, Yesu alikuwa anaeka laini. Anasema naona watu wengi wananifuata, lakini sasa kuna watu sitaki wanifate. Hivyo ndio Yesu alikuwa anasema pia. Wataka kunifuata, jikane. Yule mtu ambaye hataki kujikana hatamfuata Yesu. Usifikirie Yesu anafuatwa na wote. Yesu hafuatwi na wote. Hiyo ndio kitu mimi na wewe tunafaa tuelewe. Mungu anasema pasipo utakatifu hakuna mtu atamuona. So lazima kuwe niwe ndani ya utakatifu ndio niweze kumuona Mungu. So hafuatwi na watu wote. So yafaa nione mimi. Yesu ananiambia jitahidi kuingia katika hiyo njia nyembamba. Ufalme wa Mungu umekuwa ukichukuliwa na wenye nguvu, wenye nguvu. Na wenye nguvu wanauchukua. Ni nguvu gani hizi? Ni nguvu za neno la Mungu, ni nguvu za uamuzi kupitia neno la Mungu, kuishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu na kumfuata Yesu, kuacha ulimwengu nyuma. Laini, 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 laini. Laini. Kata mguu, kata mkono. Yesu ananiambia tubu, wacha njia zako. Ezekieli 30 bado inaongea kuhusiana na njia. Ezekieli 18:30. Nitawahukumu we nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana.
So Mungu anasema kila mmoja na njia zake, njia zangu, njia zangu mbaya, hizi njia zitahukumiwa. Hivyo ndo Mungu anasema. So Yesu alikuwa ananitayarisha, ananionyesha gharama ya kumfata. Acha turudi Marko 9. Tumepoteza mkono, umepoteza mguu, njia zako. Mungu anasema next, ni nini nyingine napaswa nipoteze? Marko 9 mstari wa 47.
Nalo jicho lako likikusababisha kutenda dhambi,
Nalo jicho lako likikusababisha kutenda dhambi, Yesu ananiambia niling'oe.
ling'oe. Ni afadhali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja
Ni afadhali mimi na wewe tuingie katika ufalme wa Mungu tukiwa na jicho moja chongo
kuliko kuwa na macho mawili
kuliko kuwa na macho mawili lakini mimi na wewe tukatupwa jehanamu.
lakini ukatupwa jehanamu, mahali ambapo funza wake hawafi
Mahali angapo funza wake hawafi
wala moto wake hauzimiki.
wala moto hauzimiki. Mahali kuna funza, mahali kuna moto ambao hauzimiki. Yesu ananiambia ili jicho likikufanya, ili jicho likinifanya, jicho likikufanya uasi, utende dhambi, Yesu anasema ni bora ulitoe. Ni bora nilitoe. Nani yuko tayari kutoa macho yake? Nani yuko tayari kutoa jicho lake? So na Yesu anasema nani anataka kunifuata? Basi akatwe mkono, akatwe mguu na atoe jicho lake. Wangapi wangetaka kumfuata Yesu Kristo? Wengi wangerudi nyuma kwa sababu kuna sababu tofauti wanamfuata Yesu Kristo nazo. Lakini wale ambao wako tayari katika moyo kupitia neno la utiifu watasema Bwana, tuko tayari kufuata. Petro alikuwa tayari kupoteza macho yao, mkono wao na miguu yao, walipoteza, walitubu, wakaacha neti, wakamfuata Yesu Kristo akawa Bwana wa maisha yao, na hiyo ndio ilikuwa wokovu wao. Yohana, Andrea, Judas, licha kuwa bado alikuwa na uovu, si Judas Iskarioti, yule mwingine pia ambaye aliacha kila kitu, Judas Iskariot pia alichukua hatua, lakini hatua yake haikuwa sawa, licha ya kuwa ilikuwa maandiko lazima yatimie. So nijiangalie, namfuata Yesu nikiwa katika nafasi ya Judas. Yesu nitakufuata, lakini kuna vitu nitaendelea navyo, wizi, usaliti katika moyo wa Yesu Kristo. Neno linaniambia nisifanye hivi, nisiibe, nisizini. Namfuata Yesu lakini naiba na zini. Huu ni usaliti kwa neno la Mungu. Ni uovu gani bado naendelea nao? Watu waliitwa, wacheni neti zenu, njooni. Akina Mathayo, watoza ushuru, wakiwa katika sehemu ya kuhesabia pesa, ya kuendelea ofisi, wakawacha ofisi wakamfuata Yesu. Na hiyo ndio ilikuwa wokovu wa Mathayo. Alijikana hapo hapo. Sifikiri wokovu uko tu mbali, wokovu hauko mbali, wokovu uko karibu nasi. Wokovu hauko mbali. Hauko mbali. So ondoa mawazo kwamba wokovu uko mbali, ondoa. Mathayo aliokolewa hivyo. Yesu alimfuata akamwambia Mathayo nifuate, akaacha kila kitu akamfuata. Na hivyo ndio Yesu anasema. Mathayo alipoteza mkono, Yesu aliacha zote, dhambi zote za mkono, dhambi zote za miguu, dhambi zote za macho. Mathayo aliacha na akamfuata Yesu Kristo. Na kuna tajiri mmoja alimfuata Yesu katika Marko 19. Kamfuata Yesu, Bwana nifanye nini? Hizi zote nazifanya. Yesu akamwambia nenda ukauze mali yako uje unifuate. Alishindwa. Je, mimi namfuata Yesu kama hivyo? So nijiangalie. Nijiangalie na nitii sauti ya Kristo Yesu venye ananiambia kwa Biblia yako na yangu. Sasa rejelea tena Marko tafadhali, jicho lazima litolewe kwa kutubu na kuacha. Marko 9:37
47.
47 samahani.
Nalo jicho lako likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe. Ni afadhali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja kuliko kuwa na macho mawili lakini ukatupwa jehanamu.
Ya Yesu ananiambia hili jicho likinifanya ni niasi, naambiwa niling'oe. Ya jicho likinifanya niasi. Ukiangalia Mathayo, Yesu analeta wazi jicho linaweza kufanya uangalie pornografia na unataka uendelee kuangalia pornografia na umfuate Yesu Kristo. Wanawake uangalie na uwatamani kwa moyo, na unajua kabisa unawatamani wewe na unaendelea. Wanaume unawaangalia. Yesu anasema huwezi kumfuata ukiwa na moyo huo. Yesu anajua moyo wako, Yesu anajua moyo wangu. Yesu atakukataa, atakuwa anakuweka tu kando, anakuweka kando. Kumbe kuna dhambi waendelea nayo ya macho, ya kuangalia, mimi sizini lakini bado uko na lust, kuna matamanio yanaendelea kwa moyo wako. Yesu anasema kiri, wachana nayo. Ya jicho linaweza nifanya nizini ni katika sehemu gani? Ya ukiangalia Mathayo 5, ikiwa ni tabia yako kiri mbele za Bwana, huwezi mfuata Yesu hivyo. Mathayo 5 mstari wa 27. Mathayo 5:27.
Mmesikia kwamba ilinenwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba
Mmesikia kwamba ilinenwa msizini, lakini Yesu anatuambia kwamba
yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
yoyote anayetumia macho yake kumtazama mwanamke, yoyote akimwangalia mwanamke, natumia macho kumwangalia, ni mtamani,
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Je, hii inakusumbua? Kiangalia wanaume wasikia moyo, wasikia uangalie tena, uwatamani, unawatamani, unaendelea kuwatamani, kuwatamani, kuwatamani. Huu ni uzinzi wa moyo, ni usherati wa moyo. Kiangalia wanawake, nasikia tu niwaangalie, na waangalia kwa shabaha, si kuangalia kama vile unaweza angalia mamako ama dadako ama dadangu, lakini namuangalia kwa lengo fulani, madhumuni fulani ya moyo, kumtamani huyu mwanamke. Yesu anasema nimezini naye kwa moyo. Nini nafanya nifanye naye hivyo? Macho akinifanya nitende dhambi. Marko 9 mstari wa 47. Yesu ananiambia ling'oe. Litang'oaje? Anza kwa kukiri dhambi hiyo kutoka kwa moyo. Kiri mbele za Bwana. Mungu, nimekuwa msherati, nimekuwa mzinzi wa kujificha ficha. Mungu, nakiri uovu huu, niondolee, nisamee Bwana. Alafu nipokee neno la Yesu Kristo, jikane. Kwa hilo neno Mungu atakupatia nguvu ya kujikana katika moyo, na huo uovu utatoka. Huo uovu unatoka hivyo. Yeah. Pia tukiangalia Warumi 3, macho yetu yana shida. Waraka wa Petro, alafu tutakuja kwa Warumi. Waraka wa Petro 2, macho yakinifanya nizini na mbwani yang'oe. Waraka wa Petro 2 mstari wa Waraka wa Petro wa pili 2:14. Waraka wa Petro wa pili 2:14. Kusoma tafadhali.
Wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
Wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
kamwe hawaachi kutenda dhambi.
kamwe hawawachi. Waona ni dhambi ambayo naikumbatia. Hakuna mtu ananiona. Nimeangalia huko, nimemtamani, najificha naangalia pornografia, hakuna mtu ananiona. Lakini kama wataka kumfuata Yesu, hautamfuata ukiwa katika hali hiyo. Hautamfuata ukiwa katika hali hiyo. Utajidanganya mwenyewe, nitajidanganya mwenyewe. Hizo ni dhambi fiche nazifanya. Nikaonekana kwa watu naonekana msafi kweli, mtakatifu kweli, lakini bado utabaki hapo hapo, na mwisho wa siku dhambi itazaa dhambi kubwa, utaanguka sasa katika huo usherati. Aidha utaanza kufanya masturbation ama utaanguka sasa na Mungu akuanike kabisa. Nasema macho yao yamejaa, macho yamejaa uzinzi. Ni asili wanadamu wamezaliwa hivyo, lakini hawafai wabaki hivyo. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo. Ni hatia kubaki katika macho ambayo amejaa uzinzi, ni hatia. Damu ilimwagika kwa nini? Yesu kwa nini alikuja duniani? So ni hatia kuendelea kubaki katika uchafu huu, ni hatia. Waweza endelea tafadhali.
Washawishi wale wasio imara, wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
Wakiwa na macho yaliyojaa uzinzi,
kamwe hawaachi kutenda dhambi.
kamwe hawaachi kutenda dhambi,
Washawishi wale wasio imara,
kuwashawishi wale wasio imara.
wao ni hodari kwa kutamani,
Wao ni hodari, hodari. Maandiko yanasema ni hodari kwa kutamani,
ni wana wa laana.
ni wana wa laana. So nikiwa nimejiona hivyo, hiyo Yesu anakuambia wataka kunifata, Jikane, poteza macho hayo. Napoteza vipi jicho? Kiri mbele za Bwana kutoka kwa moyo wako, kutoka kwa moyo wako. Na uovu ukuhuzunishe, manake wengi ni wanafiki makanisani. Sisi tulikuwa sehemu hiyo, Mungu akatutoa. Ndio maana Mungu anataka wengine pia wasikie, watolewe kwa neema yake. Lakini moyo wako unashikilia nini? Ikiwa inakufurahisha itabaki hapo na utamfuata Yesu Kristo. Yeah, macho yao yamejaa uzinzi, hawaachi kutenda dhambi. Tukiangalia pia Warumi 3, bado tuko kwa macho. Warumi 3 mstari wa 18. Warumi 3 mstari ni wa 18.
Hakuna hofu ya Mungu machoni pao.
Hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Hakuna hofu ya Mungu machoni pao. Ni watu ambao hata wana hofu ya Mungu, macho yao hata hayana hofu. Yesu anasema hayo macho ambayo hayana hofu ya Mungu, Yesu anakuambia yatoe. Wapendwa, kumfuata Yesu ni gharama. Kumfuata Yesu ni gharama, na ni nguvu za Yesu ndio zinakufanya uweze kutoa, uweze kukata mguu, uweze kukata mkono, uweze kutoa hilo jicho. Ni nguvu za neno na uamuzi kwa moyo. Ni nguvu za neno. Mtu alikuwa amekaa miaka 38 katika Yohana 5, amelala, hajiwezi miaka 35, 8, samani miaka 38. Yesu alipokuja alimwambia sasa, jitwike godoro lako, amka uende. Mtu alikuwa hawezi, lakini imani katika lile neno, alishikilia lile, aliamini neno la Yesu Kristo na akajipata anajienua, neno la Yesu likamuenua, likampa nguvu, miguu ikatiwa nguvu, uti wa mgongo ukawa sawa, huyu mtu akatiwa nguvu, mikono ikawa na nguvu, akachukua kile kitanda ambacho alikuwa akikilalia hawezi, akakienua juu. Yesu alimwambia, alafu akaondoka nacho. Sifa na utukufu kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ako na nguvu na mamlaka ya kubadilisha maisha ya mtu yeyote yule. Mtapokea vipi ile neno? Hiyo ndio itamata katika moyo wako. Utaka kuendelea shoga, utakuwa shoga maisha yako yote na utaendelea na ushoga huko. Utaka kuwa mwizi, utakuwa mwizi maisha yako yote. Kama sitakuja nisikie Yesu Kristo ananiambia nini na niweke moyo wangu kwa Yesu Kristo, ushoga unawekwa kando. Mungu anakuosha na kutakasa na unakuwa kiumbe kipya. Historia inabaki kando kabisa. Nasema dhambi kubwa sana hizi za Sodoma na Gomora zinawekwa kando. Yesu alisema miujiza iliyofanywa kwa miji fulani ingefanywa Sodoma na Gomora, Sodoma haingechomwa. Ina maana wale mashoga wako pale ndani wangebadilika, injili ingewabadilisha. Mara ngapi injili inakuhubiria? Mara ngapi injili inakufikia? Mara ngapi injili Mungu ananihubiria? Nafanya nini na hiyo injili? Ingekuwa Sodoma, pa mashoga wote wa Sodoma, Yesu anasema wangebadilika. Licha kuwa huenda wachache wangebaki, lakini Yesu anasema wenye haki wangepatikana Sodoma, wenye haki 10, wenye haki 5 wangepatikana, wenye haki 20 wangepatikana Sodoma. Venye ushoga ni dhambi chafu kabisa mbele za Bwana. Lakini Yesu anasema injili na miujiza ingefanywa Sodoma, wangewacha huo uchafu wote na Mungu angewachoma. How much more mimi na wewe ambao tumepata neema, hatujakuwa mashoga ama malesbian. How much more? Si zaidi injili nibadilishe? Si zaidi injili kubadilisha hata wewe ambao uko hapo wasio wamekuwa kwa ushoga, injili inaweza kukubadilisha. Uamuzi wa moyo. Uamuzi wa moyo. Dhambi za kuabudu miungu, dhambi kubwa sana mbele za Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Kristo Yesu, huo uchafu unaoshwa, unakuwa kama hujawahi kuwa na kiu ya kutamania huo uchafu, ya kuinamia sanamu. Ya, mpaka nisikie Yesu ananiambia nini, na nisisikie kutoka kwa mtu mwingine yote, nisikie kwa neno na sauti ya Yesu Kristo peke yake, alafu nisonge mbele na sauti ya Yesu Kristo. Utawacha. Utawacha. Ya, utawacha. Ya, hivyo ndio Yesu anasema. Yesu anasema nipoteze macho. So paka hapo Mungu anatuonyesha gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Ananiambia 1, poteza mkono. 2, poteza mguu, njia zako. 3, poteza macho. Macho pia inaashiria mtazamo. Watu hao hawana hofu kwa macho yao. Macho inaashiria mtazamo, venye najiangalia na venye naangalia injili ya Yesu Kristo.
Venye naangalia ulimwengu na venye fani muangalie Mungu. Mungu ananiambia nini kwa maandiko? Hisia zangu zaniambia nini? Hisia zako si kweli, angalia maandiko. Mungu ananiambia nifanye nini? Mwili wangu unaniambia nifanye nini? Usiwe na miungu mengine. Usifanye sanamu ya kuchonga, usinamie. Mungu ananiambia hivi. Usilitaje jina la Mungu bure. Ina maana anailitaja jina la Yesu na awache uovu. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mungu anasema hivi. Waheshimu wazazi wako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usidanganye, usitamani mali ya jirani yako. Yesu ananiambia hiyo huwezi weka, lakini kwa neno lake na kwa imani ya venye yeye ananiamuru, kama ule mtu angeweza kusimama, ananiambia jikane, wacha yale yote umeyavunja, kiri mbele za Bwana, hizo zote tumevunja, kiri mbele za Bwana, wacha nifuate. Hivyo ndio Yesu ananiambia. Na naika tarehe kwamba hapa nilisikia Yesu akinizungumzia na naamini Yesu amenizungumzia na niko na nguvu ya kuacha. Yesu ameniwachisha na nimewacha. Yesu anaonyesha msalaba sasa, ile msalaba. Yesu hakuonyeshi msalaba kama hujawacha. Ndio ile injili tulipokea mara kwanza. Hatukuwa tumepata toba. Mimi nilikuwa kwa uzinzi naogelea kweli. Sikuwa nimepata toba. Lakini napewa tu kitabu, amini, amini, amini. Kaamini kweli mimi ni mtakatifu mwenye haki kama Mungu mwenyewe. Na uzinzi unaendelea, chuki inaendelea, hasira inaendelea, kiburi inaendelea, kiburi kali sana. Kutokuheshimu wazazi inaendelea, lakini mimi ni mtakatifu mwenye haki kama Mungu mwenyewe. Hakuna chochote kama hicho. Ni wapi umejikana? Hakuna kujikana. Hujajikana lolote. Ikawa hiyo siku mfuate Yesu Kristo. So nikawa nafikiria nabeba msalaba, lakini Yesu hanionyeshi msalaba mpaka wakati Mungu alianza nizungumzia kando kabisa, akinionyesha hii dhambi, hii uovu, hii uovu, hujawahi kujikana uzinzi, watu wanafanya uzinzi wanaingia ziwa la moto, wewe unasema umeokoka na uko kwa uzinzi na umeogelea. Ukifa sasa uingia kwa ziwa la moto, umeokoka wapi wewe? Ah, kumbe shida iko kwa toba. Hakuna, sijawahi kupata toba. Hakuna huzuni ya kiungu, sijawahi kujua dhambi. Kama hujajua dhambi utatubuaje dhambi? Hautapata toba kwa sababu hujajulishwa dhambi na Mungu. Mungu ndo akawa ananijulisha dhambi zangu na nikawa nasikiri mbele za Bwana, nikiziwacha, nikigeuka, nikiwa na huzuni kweli kusema ah, Bwana hapa hii nilikukosea kweli Bwana, kwa nini nilifanya, mbona nataka nirekebishe kila kitu ambacho nimefanya huko nyuma. Moyo wa huzuni na majonzi, machozi yakiwa yanatoka. Si machozi ya mwili tu, machozi ya moyo pia ni muhimu zaidi. Hiyo ndio ilikuwa toba. Yesu alikuwa ananionyesha dhambi na dhambi huzuni ya kiungu. Yesu baada ya kunionyesha hivi huzuni, kukiri dhambi na kuachana nazo kwa uwezo wa Mungu, kusoma neno, kuendelea kusoma neno, Yesu akanionyesha msalaba. Akanionyesha Wakolosai 1:22. Mungu akanipatia pumziko hapo. Hicho kitabu hakijawahi kusomwa huko nyuma. Hiyo ndio kilikuwa kigeni sana na kikanipa imani mpya katika moyo. Kweli toba imefanyika kweli kwa uwezo wa Mungu nimejikana na Mungu amenigeuza kutoka kwa vyote. Mkono umekatwa, mguu umekatwa, macho yamekatwa, huzuni ya kiungu, moyo umehuzunika. Alafu Mungu amenionyesha msalaba wa Yesu Kristo. Na kweli Mungu akanipatia imani ya kuamini. Na nikaamini kutoka hiyo siku mpaka wa leo hii. Mungu amenipatia nguvu ya kushinda dhambi. Na nikawa naelewa hapa kutoka hii miaka ya hapa mpaka hapa 2019 mpaka hapa. Mungu alinisaidia nikaishi maisha masafi kweli. Na naendelea maisha ya kushinda dhambi na kugeuka kutoka kwa uovu na makosa na kukaa katika neno lake na kuchukia uovu. Lakini kuanzia 2015 mpaka 2019 hapa hakukuwa na wokovu. Hakuna toba. Najifanya nabeba msalaba, ni msalaba gani? Na watu wengi wako hivi, wengi sana. So kama hujajikana, toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ndo anakupatia nguvu ya kujikana. Yesu anawaambia jikane, hiyo ni nguvu ya Yesu anakuambia. So kama hujajikana, Yesu akuonyeshi msalaba. So baada ya kujikana, natumai waona venye watu wanaingia uzimani bila macho, Bila mitazamo yao, bila mkono, bila mguu. Niambie, ukutane na mtu kama huyo kwa kimwili sasa. Acha tuangalie kimwili. Ukutane na mtu ambaye hana jicho, hana mkono na hana mguu. Yaani ni mlemavu na hana macho. Yaani yuko hivi. Yuko haoni na hana mguu na hana mkono. Mtu yuko hivi, anamfuata Yesu. Anamfuata Yesu. Mtu amejikana. Amejikana. Wokovu si kula keki na soda. Sivyo. Manabii wa uongo wametushawishi, manake shetani anawatumia. Wokovu ni rahisi, ni nywee. Pana, poteza macho, mtazamo wako poteza. Poteza. Poteza mkono, poteza mguu. Ingia uzimani. Tubu kila kitu cha mwili. Yesu anatuonesha msalaba. Weza rejelea Luka 9 mstari wa 23.
Kisha akawaambia wote,
Kisha akawaambia wote,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yote akitaka kunifuata,
ni lazima ajikane mwenyewe.
baada ya kujikana, baada ya kujikana, Yesu anasema lazima ujikane mwenyewe. So baada ya kujikana anasema sasa abebe,
Ni lazima ajikane mwenyewe,
lazima ajikane mwenyewe.
auchukue msalaba wake kila siku.
Baada hapo ni msalaba. So baada ya kujikana ni kutubu na kuacha, alafu next Yesu ananionyesha msalaba. Baada ya kukutana na Yohana ni Yesu Kristo. Yesu ananionyesha msalaba. Msalaba ni baada ya kung'oa jicho kupitia maandiko, tubu, tubu, baada ya kung'oa jicho, baada ya kukata mkono, njia zangu za mkono, baada ya kukata maovu yangu, njia zangu za miguu, baada ya kukata hizo, Yesu ananiambia sasa, ona kuna msalaba. Huu msalaba na ubeba vipi? Yesu ananiambia, anakwambia waubeba kwa imani. Uweke mwili wako hapo, usulubiwe na Yesu Kristo. Usulubiwe, mikono ipigwe misumari, miguu ipigwe misumari, kichwa, mawazo machafu yahukumiwe, Yesu avuje, adungwe mwiba, damu zitoke katika kichwa chake. Yesu avuje damu kwa kichwa, wewe pia uvuje damu, Mungu akuhesabie umevuja damu kwa kichwa, maana yake tunasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Mikono yangu iliyofanya uovu iende kagongelewe na msumari juu ya Yesu Kristo, niache nisiendelee tena. Miguu yangu, njia zangu mbaya ziko pale msalabani pamoja na Yesu Kristo. Yesu akipigwa misumari, ni njia zangu mbaya zinapigwa msumari. Uadui sasa mimi na njia zangu mbaya. Tusimrudishe Yesu msalabani. Ya, msalabani ni mali tunapoteza asili yetu, utu wetu wa kale. Mungu hataki kuniona mimi, hataki. Yule mjeuri, yule mwenye kiburi, yule mwenye uzinzi alikuwa anasherehekea, sitaki kumuona huyo. Yule nikimuona namweka jehanamu. Mungu hataki kuniona. Yesu ananiambia jikane msalaba huu. Mungu hataki kukuona, hataki kusikia harufu yako, anataka kusikia harufu ya Yesu Kristo. Hataki kukusikia, hataki kunisikia. Ndio maana Yesu anatupatia kifaa ambao ni msalaba, mali tunapotezwa, tunapotezwa. Sadaka zote zilikuwa zinawekwa chumvi, sadaka zote zilikuwa zinawekwa chumvi. Hiyo ilikuwa ni amri ya Mungu. Yesu akiwekwa pale kama sadaka, sawa? Hii sadaka Mungu anasema mwana-kondoo anawekwa chumvi. Sisi ndio chumvi, tuwekwa hapo na Yesu Kristo. Sisi ni chumvi ya ulimwengu, tuwekwa na Yesu Kristo. Ni somo ambalo tutakuja kuliangalia. Tuunganishwa, sadaka zote zilikuwa zinawekwa chumvi. Yesu Kristo ndio sadaka. Alafu sisi ni chumvi, tunaunganishwa. Chumvi inateketezwa. Chumvi ukiweka chakula inakolea, chumvi inapotea, lakini tunasikia ladha. Hii chakula tunaiona lakini chumvi haionekani. Ni hivyo hivyo na mwanadamu. Waunganishwa na Yesu kwa msalaba, wewe ni chumvi, mimi ni chumvi, Yesu ni sadaka. Tunaunganishwa, tunateketezwa. Hatuonekani tena. Sisi tunapotea kwa Yesu Kristo, sadaka. Chumvi ilikuwa inapotea kwa sadaka, ile dhabihu inapotea chumvi. Alafu Mungu anasikia tu harufu ya Yesu Kristo, ile dhabihu imeteketezwa, ile harufu ndio Mungu anaisikia. Mwanadamu haonekani. Yaani Mungu hataki kukuona. Hilo ni somo Mungu akipenda tutaliangalia, lakini Huo ndio mtazamo Mungu anataka uangalie. Huo ndio mtazamo Mungu anataka niangalie. Napotea kwa msalaba, napotea utu wetu wa kale, wapotezwa kwa msalaba. Huyo ni mtu amepitia msalabani kweli kweli pamoja na Yesu Kristo kwa imani. Kwa imani. Ya, lakini ukiangalia mtu yuko hai kwa uzinzi, anarusha miguu, usherati, ana fitina, faraka, umbea, kuendelea tu, ni kanisa, tuko kanisani, yeah, sisi nini? Hii chumvi mbona bado iko hai? Mbona haijakolea? Mbona hizi tabia hazijapotea kwa ile sadaka ya dhambi ilisulubiwa pamoja nayo? Mbona tunaona tabia ziko wazi hivi, matunda maovu? Ya, mpaka nipotee Yesu aishi. Na ni msalabani. Ja, msalaba. Ukiangalia Warumi 6 mstari wa 6. Warumi 6 mstari
Kwa maana twajua kwamba
ni wa kwa maana twajua ya kwamba
utu wetu wa kale ulisulubiwa.
utu wetu wa kale. Utu wa kale ni nini? Hapo uwe makini. Utu wa kale ni nini? Utu wa kale ni yule Adamu wa kwanza. Wewe ukazaliwa kutoka kwa huyu Adamu wa kwanza. Huyu Adamu wa kwanza, wewe ukazaliwa hapo, mimi nikazaliwa hapo. Wenye dhambi tangu tumboni. Sasa matendo ya mtu wa kale yanaonekana. Yanaonekana chuki, hasira, faraka, fitina, uzushi. Huyu ndio mtu wa kale, ile dhambi tuliorithi kwa Adam, alafu yale matendo maovu ambayo yanaonekana kwangu na kwako. Huyu ndio mtu wa kale. Huyu mtu wa kale. Yule mtu ambaye alikuwa analewa, yule mtu alikuwa anaishi maisha machafu, yule mtu alikuwa anapenda vita, yule mtu ambaye njia zake zilikuwa hazifanani na Bwana, yule mtu mwenye kiburi kweli. Hii ndio utu wa kale, huu ndio utu wa kale. Dhambi iko ndani ya moyo ya Adam, tumerithi, umerithi. Hii ndio utu wa kale Mungu anaongelea. So Mungu hataki kuniona, Mungu hataki kukuona katika utu wako wa kale. Mtu aliokoka akija tu karibu yako, utatest tayari, utasikia tu test ndani ya moyo kwamba huyu mtu ameokoka. Ya, kuna ukarimu ndani yake, kuna upole ndani yake, kuna kiasi ndani yake. Roho wa Mungu yuko ndani. So huyu mtu akija karibu na wewe, yani ule uwepo wa Roho ambayo yuko ndani wa uhisi. Unajua huyu mtu kweli ameokoka. Huyu mtu kweli anaishi maisha masafi. Huyo ni mtu ambaye ameokoka na yuko na Roho wa Mungu na anatembea kwa njia za Mungu. Uwepo wa Mungu ndani ya huyo mtu utauhisi. Ndio maana dada mmoja alikuja katika ushirika. Alikuja tu akasimama, ushirika ukiendelea hivi. Neno lilikuwa linaendelea, lilikuwa imefika katikati, linaendelea, linaendelea. Lakini kile kitu alikiri, alisema hapa kuna Roho wa Mungu. Na ni deaconess wa kanisa fulani ambao ni watu pia wanafuata neno la Mungu kweli. Wana juhudi ya kufuata neno la Mungu. Lakini akasema hapa kuna Roho wa Mungu. Ya, alihisi uwepo, alihisi uwepo. Na ilikuwa mara kwanza na amekuja hata hakukaa amesimama, lakini alisema hapa kuna Roho wa Mungu. Amehisi uwepo. So ni hivyo. Lazima umwili wewe mwenyewe kwa imani uamini kwamba Yesu aliyekuwa msalabani na akasulubiwa, na asili yako pia ikasulubiwa. Uovu wako ukasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Utu wa kale ukapotezwa pamoja na Yesu Kristo. Mpaka uweke imani katika hili neno. Rejelea tena Warumi tafadhali. 6:6, Warumi 6:6.
Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana tunajua ya kwamba
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye
ili ule mwili wa dhambi
ili ule mwili wa dhambi,
upate kuangamizwa.
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa. So Mungu anasema utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu. Utu wangu wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu. So tabia zangu mbovu zilisulubiwa pamoja na Yesu. Tabia zako mbaya zilisulubiwa pamoja na Yesu. Ni nini imeniweka kwa kona? Ni tabia gani imeniweka kwa kona? Aidha ni kutokuamini ama chochote imekuweka kwa kona. Yesu anasema hiyo Iliyekuwa pamoja na Yesu ikasulubiwa. So haifai tena kukuweka kwa kona, haufai tena kuwa mateka, mateka chini ya bangi, mateka chini ya miraa, mateka chini ya miadarati, mateka chini ya uovu wote wa nje, uzinzi, usherati, hufai au stahili. Maanake niligongwa msalabani pale, zilipigwa pale msumari pamoja na Yesu Kristo. So hazina nguvu, maanake zimeuawa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hazina nguvu. Wizi umegongwa pale msalabani, wizi wangu nilioutenda umepigwa pale msalabani, hauna nguvu tena juu yangu kwa sababu umeuawa. Ni adui aliyeuawa na naamini ameuawa. Anapokea hiyo imani ili mwili wa dhambi upate kuangamizwa, mwili wa dhambi uangamizwe. So ni hakika tukikuwa msalabani, utu wetu wa kale uliangamizwa, mwili wa dhambi uliangamizwa msalabani, mwili wa kutokuamini uliangamizwa msalabani, ili tusiwe tena watumwa wa dhambi, ili dhambi isinitumikishe. Lakini kiona leo mtu anatumikishwa na dhambi ni kwa sababu huyo mtu ni mpumbavu na hajajua haki yake na amekubaliana na dhambi. Amos 3:3 inasema wawili hawawezi kuenenda pamoja mpaka wawe wamekubaliana. So mtu amekubaliana na dhambi, amekubaliana na hali yake, hii ni hali yangu, basi utaishi kwa hiyo hali, kwa sababu kuna makubaliano. Umekubaliana na usherati, kuangalia pornografia, umekubaliana na kutokuamini, uendelee kujiangalia. Hautaki kupoteza macho yako, hutaki kupoteza mguu wako, hutaki kupoteza mkono wako, basi utabaki hapo hapo na mtazamo wako. Wawili hawatembei pamoja mpaka wao wamekubaliana. Leo nikiona jilevi linalewa, linaendelea kulewa, anahubiriwa na anaendelea kulewa, anaendelea kulewa. Huyu mlevi ni mpumbavu kulingana na neno la Bwana. Watano wenye busara, watano wapumbavu, wanawali, mabikra. Yesu alisema hivyo. Watano walijua wanapaswa wafanye nini? Wachukue taa na wachukue mafuta. Watano wakajua wanafaa wachukue taa na mafuta, wakasema mafuta si lazima, wakaenda na taa zao bila mafuta. Yesu anasema hawa watano ni wapumbavu. Hivyo ndio Yesu anasema tuko na nguvu na mamlaka kupitia neno la Yesu Kristo kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Nikikubaliana na Yesu basi nitatembea na Yesu. Nikikubaliana na shetani na dhambi zangu, nitatembea na shetani na dhambi zangu. Zamani kulikuwa na mafundisho fulani yalikuwa yana compromise. Mpatie muda. Unajua mtu amesikia neno, amesikia neno, amesikia neno. Mpatie muda. Unajua anabadilika polepole. Mungu ananiambia kwa Amos 3 mstari wa 3, ananiambia wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wao wamekubaliana. So unajua kabisa si eti Mungu hana nguvu ya kumwachisha, lakini ni yeye amekubaliana na ile hali, amekubaliana na huo uovu. Ndio maana anatembea kwa huo uovu. Yeah, amekubaliana nao. Sasa sisemi Mungu ako na shida, nasema huyu mwanadamu ndio ako na shida. Sisemi wakati wa Mungu ukifika, nasema wakati wa Mungu ushafika, lakini huyu ni mpumbavu, anapenda dhambi zaidi ya Mungu, amekubaliana na dhambi na uovu na anatosheka na maisha hayo, ndio maana anatembea kwa maisha hayo. Na pia, unajua nini? Ni wewe ndio mpumbavu. Mungu anasema hivyo. Maana yake wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wamefanya nini? Wamekubaliana. Umekubaliana na hiyo hali. Ndio maana uko hivyo. Ja, ni hivyo. Ni hivyo. Shida ni kwako na kwangu. Yesu akisema jikane, Yesu anajua nimekuambia ujikane na ukiamini utajikana. Yesu asemi neno hivi hivi. So Mungu alikuweka msalabani pamoja na Kristo. Wewe ukasulubiwa. Wewe ukasulubiwa, ukaondolewa kwa picha, Mungu akakuondoa kwa picha. Wakolosai 2 mstari wa 11. Yafaa uamini hivyo. Wakolosai 2 mstari wa 11 unaweza kusoma.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi.
Rejelea tena, katika Kristo.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi.
Yes. Tulitairiwa, mpaka hapo kwanza. Tulitairiwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi. Tulitairiwa. Kutairiwa inamaanisha nini? Kutairiwa, mwanaume akizaliwa huwa ako na ile ngozi, ako na ngozi katika uume wake, yuko na ngozi. Ndio maana Mungu akamwambia Abraham, hii ngozi itoe na hiyo itakuwa ishara. Katika Agano Jipya kuna ngozi ndani ya mioyo yetu, dhambi ya Adamu.
Mungu anasema kutahiriwa ni hiyo ngozi inatolewa. Hii ngozi ikitolewa haina nguvu tena katika ule mwili wa ule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina tena nguvu. So Mungu anatumia Roho wake kumfundisha Paulo na kutufundisha sisi kwamba wokovu ni sawa na tohara. Kuna kitu kinavuliwa. Kuna kitu kinavuliwa, na tohara hii anayefanya ni Yesu Kristo mwenyewe. So ndani ya Yesu kuna tohara. Tohara gani? Ya kuvuliwa kwa mwili wa asili ya dhambi. Tumesoma Warumi 6:6 inaongea hivyo hivyo pia. Mkijua kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi upate kuuawa, mwili wa dhambi upate kuangamizwa, tusitumikie tena dhambi. Hapa pia tunaambiwa katika Waefeso, Wakolosai 2 mstari wa 11 tunaambiwa kwamba ndani ya Kristo Yesu tumepata tohara, yaani asili yetu ya dhambi imevuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii asili yangu ya dhambi imevuliwa. Rejelea tena tafadhali.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi.
Wakolosai 2 mstari wa 11, katika Kristo tumetengwa. Wajua kutengwa?
Katika Kristo pia
Katika Kristo pia
mlitahiriwa kwa kutengwa
tumetahiriwa. So kwa kutengwa, vitu viwili vimetenganishwa sasa,
mbali na asili ya dhambi.
mbali na asili ya dhambi. Hii ndio tohara, tumetengwa asili ya dhambi. Hapo mwanzo tulikuwa sisi na asili ya dhambi, lakini tukiwa katika Kristo Yesu, msalabani tunasulubiwa pamoja na Yesu Kristo, asili ya dhambi inaachishwa, inakuwa vitu viwili tofauti, inakuwa mimi na wewe, alafu nakuwa na asili yetu ya dhambi imewekwa kando. Ni sawa na kitovu. Mama anaunganika na mtoto kwa kitovu. Mtoto akishazaliwa, hiki kitovu kinafanya nini? Kinawekwa kando. Mama sahi uhusiano wake na mtoto hauko kama venye alikuwa tumboni. Mama kila mtoto anakula. Uhusiano ulikuwa unaendelea, unaendelea wa mama na mtoto. Ni hivyo hivyo na dhambi yetu na asili yetu. Asili ya Adamu ikiwa ndani yetu, uovu utaonekana. Lakini Mungu anasema ndani ya Kristo Yesu nimepata tohara. Nimetenganishwa vile vile kama kitovu. Tumetenganishwa na kitovu cha uovu, kitovu cha dhambi. Tumetenganishwa na kitovu cha Adam, asili ya dhambi tumetenganishwa. Nimetengwa na uzinzi, chuki, hasira, faraka, fitina, uzushi, umetengwa na hizo. So hazifai ziwe master juu yako. Hazifai, ni hatia. Nimetengwa na hiyo. Na kwa imani nikiamini nimetengwa na natengwa na watengwa kwa imani, na ndio inakuwa hivyo kwa imani, na ndio unatengwa, na ndio unatengwa, na ndio umetengwa. Imani. Pesa rejelea yote tafadhali.
Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa
Katika Kristo pia tulitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi,
mbali na asili ya dhambi, si kwa tohara iliyofanywa kwa mkono wa mwanadamu,
si kwa tohara iliyofanywa, si kwa tohara iliyofanywa kwa mikono ya mwanadamu,
bali kwa ile tohara iliyofanywa na Kristo.
bali kwa ile tohara iliyofanywa na Kristo. So kuna tohara mimi na wewe tulipitishwa, kuna tohara Yesu anatupitisha, kutengwa, kuwekwa mbali na asili ya dhambi. Tunawekwa vipi mbali na asili ya dhambi? Unaweza soma mstari wa 12, Wakolosai 2 mstari wa 12.
Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo
Yani katika kuzikwa pamoja naye katika ubatizo
na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani.
na kufufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Endelea.
Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo
Tukiwa tumezikwa pamoja naye katika ubatizo
na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu
na kufufuliwa pamoja na Yesu Kristo, anasema kwa imani yenu. Imani yako ni gani?
katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu.
Katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu. Mstari wa 13.
Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu
Tulipokuwa wafu katika dhambi zetu
na kutotahiriwa katika asili yenu ya dhambi,
na kutotahiriwa katika asili yetu ya dhambi,
Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo,
Mungu alitufufua pamoja na Yesu Kristo tuwe hai.
alitusamehe dhambi zetu zote,
Alitusamee dhambi zetu zote. Hivyo ndio Mungu anasema. Mstari wa 14, tulitahiriwa vipi?
akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka
Akisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili Pamoja na maagizo yake
yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, Aliondoa isiwepo tena,
aliondoa isiwepo tena,
akiigongomea kwenye msalaba wake.
Akigongomea kwenye msalaba wake. Ni pale msalabani ndio utu wetu wa kale, utu wetu wa dhambi uligongewa pale msalabani. Ile sheria ilikuwa inatushtaki, sheria ya dhambi na mauti ilikuwa inatushtaki. Yesu anasema ilipelekwa msalabani, akaigongea. Ilikuwa inanishtaki kama mwenye dhambi, inanishtaki kama muasi, ikagongelewa, nisishtakiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anasema. Ya Warumi 5. Yesu akigongea damu ilikuwa inamwagika, damu ilimwagika kwa Yesu alivuja damu kwa kichwa ili mawazo yangu machafu yaoshwe, yagongelewe. Mawazo yangu yalikuwa yanagongelewa, mawazo yako yalikuwa yanagongelewa. Yesu akigongwa pale msalabani, kichwa kikigongwa, Yesu anavuja damu, damu inavuja kwa Yesu Kristo. Kwa nini mawazo mabaya nitawale? Ni kwa sababu nayapenda, nataka niendelee nayo, ndio maana natembea nayo. Lakini nikiona kwa maandiko kwamba kichwa cha Yesu kiligongwa, miba ikawekwa, damu ikavuja, damu ikavuja, kuvuja damu kwa kichwa, ili mawazo yangu machafu yaoshwe, nisiendelee tena kupatana na mawazo mabaya. Basi kwa uwezo wa Mungu hiyo imeoshwa. Mawazo mabaya inamaanisha nini? Haimaanishi, yamaanisha nimekaa napanga nikutane na ule mwanamke, napanga nitakutana naye wapi, mtazini naye wapi, haya ndio mawazo mabaya. Wacha ile fikra inakuja tu paa, alafu unajua hii ni fikra ya shetani, hauifanyi. Mawazo mabaya ni yale unayapanga. Wapanga kuiba saini, wapanga nitaiba kesho, saa ngapi huwa hakuna watu. Hayo ni mawazo mabaya. Ni mawazo ambayo umekaa ukayapanga ukayapanga ukayapanga. Haya tayari hata bila kuyafanya, hayo tayari ni mawazo mabaya na ni uovu mbele za Bwana. Wacha ile fikra inakuja pa, ile jaribu inakuja, alafu haufanyi. Maandiko hayaongelei haya. Maandiko yanaongelea mawazo mabaya yale unakaa unayapanga, unayapanga. Nenda pale nimzubaishe, niibe. Ili wazo umekaa ukalipanga, ili ni wazo baya. Hata usipolifanya, niende pale alafu nishindwe, tayari umewaza mabaya. Mungu hataki. Ndio maana kichwa cha Yesu kikavuja damu. Damu ilivuja kwa kichwa cha Yesu Kristo. Mawazo yangu mabaya yaondolewe. Fikra zangu za kujiangalia venye niko, za kujiangalia alafu kuangalia neno. Naangalia hayo mawazo machafu, kichwa cha Yesu kilikuwa kofia ya miba, kikavuja damu. Ile hayo mawazo yako machafu uliokiri, niliotubu nikaachana nao, yaoshwe sasa na damu ya Yesu Kristo. Yesu alivuja mikononi. Dhambi nilizozifanya katika mikono, dhambi ulizozitenda kwa mikono. Yesu alivuja mikononi ili nisiregelee tena katika uchafu huo. Miguuni, Yesu alivuja kwa miguu, njia zangu na njia zako, ili usiendelee tena na njia zako mbaya, nisiendelee tena na njia zangu mbaya, kwa sababu misumari ilikuwa kwa mguu wa Yesu, Yesu akahukumiwa ili mimi na wewe tuishi. Hivi ndio Mungu anasema, mtaendeleaje tena kwa uchafu? Hii ndio kujikana. Yesu alipigwa mkuki hapa, dhambi inayokaa kwa moyo, dhambi tuliorithi kutoka kwa Adam. Zaburi 51 mstari wa 5. Yesu alidungwa. Ndani ya moyo ndio kuna maji. Maji na damu. Yesu alidungwa hapa. Yule askari alikuwa ni lazima ahakikishe kwamba huyo ambaye yuko kwa msalaba lazima afe. Ndio maana alikuwa na wale walivunja miguu wasiendelee kukaa hivi wakipumua, wanajienua. Historia inaeleza hivyo. Wanajienua, historia inaeleza hivyo. Historia, wasomi wa neno. Wanajienua. Hii miguu ikivunjwa hawezi jienua tena, iko hivi. Hawezi vuta pumzi, watakufa. Yesu alikuwa tayari ashakufa, lakini ubavu wake, huu ubavu ndo anataka. Si ubavu eti kumdunga tu, amdunge aone kama atatingika. Pale kwa ubavu ndio kuna moyo. Moyo unapigia pale, anaudunga kabisa ule moyo, ili kama hajakufa basi nimemuua huyu. Akiutoa maji na damu ikatoka. Dhambi iliyo katika moyo wetu, dhambi tuliorithi kutoka kwa Adamu, dhambi ya moyo. Hakudunga nje, mwili ulipigwa mwili. Dhambi inayokaa katika mwili, dhambi ya mwili. So hakuna dhambi inaweza sema Yesu hakushughulikia kwa mwili wake, yangu ama yako. Sio kutokuamini iko kwangu ama iko kwako, hiyo kutokuamini iko ndani ya mioyo yetu. Hiyo Mungu hataki kuiona, hiyo ni dhambi. Hakuna dhambi Yesu hakushughulikia. Na Mungu akaweka wazi kabisa miguu, mikono, kichwa, ndani ya mwili wake, nje ya mwili wake, Yesu amehukumiwa kabisa.
Sehemu gani hakuhukumiwa? Ya, Mungu anataka niweke imani kwa Yesu Kristo. Niweke imani kila kiungo cha Yesu kilihukumiwa, na mimi kiungo changu, kila kiungo changu Yesu akihukumiwa, kilihukumiwa, na mimi si mfungwa tena wa hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anataka uone. Ya Warumi 6, samani Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilikuwa dhaifu katika mwili. Mungu ananiambia usizini, sina nguvu. Usiibe, sina nguvu. Usitukane, sina nguvu. Waheshimu wazazi, sina nguvu. Usiwe na miungu mingine, naenda kwa waganga. Sikuweza kufanya kwa mwili, haukuweza. Nini kafanyika?
kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili.
Mungu akamtuma Yesu. Yesu anaitwa Emmanuel. Mungu akavaa mwili, Mungu mwana akaja duniani kwa sababu mwanadamu hawezi kile ambacho mwili hawezi kutii sheria. So Mungu akavaa mwili. Mungu anataka nione hitaji la Yesu, Mungu mwana akavaa mwili. Kwa nini Mungu anakuja duniani? Kwa sababu mwanadamu ameshindwa. Mungu anavaa mwili ili Mungu aje kufanya kile kitu ambacho mwanadamu ameshindwa, Mungu amfanyie mwanadamu. Mwanadamu aamini kwamba Mungu amemfanyia, mwanadamu ahesabiwe haki kwa ile kazi ambayo Mungu amemfanyia, na aanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Kama unataka kuendelea kufanya mwenyewe. Wanadamu walishindwa, ndio Emmanuel akaletwa, ndio Yesu akavaa mwili. Yesu ni neno, Yesu ni Mungu, Mungu mwana. Emmanuel anakuja nisaidie mimi. Mimi hapana niamini Emmanuel, niweke kando kiburi yangu, niweke kando kutokuamini kwangu. Maana yake nimeshindwa, niamini Mungu aliye pamoja nasi atanifanyia. Niweke imani kwa Mungu. Alafu nikae na imani ya Mungu sasa. Mungu amenifanyia. Mungu anasema nimewafanyia. Mimi naamini Mungu amenifanyia. Emmanuel. Wafikiria nini kwa moyo wako? Wafikiria nini? Utaona kuna kutokuamini. Hii kutokuamini utaona ni uovu mkubwa sana, kwa sababu Mungu alivaa mwili kwa sababu umeshindwa katika first place, umeshindwa na nimeshindwa. Mungu akavaa mwili, akaja Mungu mwana Yesu Kristo. Mimba hata yake si ya mwanaume, wanaume wakaekwa kando. Nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mariamu akawa mjamzito. Kwa nini yote? Hii process yote ni ya nini? Mwanadamu ameshindwa. Na afaa nijue nimeshindwa, nimtegemee Mungu ambaye ni Emmanuel. Hautakuwa na kutokuamini tena. Maana kuna kitu unaamini, wengine paka nifanye, wengine paka ni hauwezi na uwezi. Siwezi na siwezi. Ndio maana Mungu akavaa mwili akaja duniani. Na akachukua mwili wa dhambi ambao ni wako na wangu. Mali dhambi itawekwa yako na yangu. Na Mungu akaeka damu kwa mwili huo. Hiyo damu itoke ioshe hizo dhambi. Na niweke imani katika hiyo damu, nihesabiwe haki kwa hiyo damu. Wokovu. Baada ya toba, huzuni ya kiungu, wokovu. Yesu, unaweza irudia yote tafadhali? Warumi 8 mstari wa 3.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilikuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma. Mungu huyu ndio kila kitu. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
mwenye mwili wangu na mwili wako ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi yangu na yako katika mwili wa Yesu. Hivyo ndo Mungu anasema dhambi yako na yangu Mungu aliweka kwa Yesu na Mungu akaihukumu. Mungu ndo alihukumu, Mungu ndo alitoa hukumu. Mungu ndo alitoa hukumu ya dhambi zako, maovu yako juu ya Yesu Kristo. Amini hiyo.
Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane, lazima uamini neno. Lazima niamini kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo, mimi siwezi, Yesu anaweza. Mungu akaniambia nijikane, nimepata huzuni ya kiungu, nimekiri uovu wangu, nimepata toba, nimeachana nazo kwa uwezo wa Mungu. Mungu ananiambia sasa kwa Yesu Kristo dhambi hizo amezihukumu. Dhambi ya kutokuamini yafaa iishie hapo msalabani. Licha kwa basi utakuwa na moyo mkubwa sana, moyo wa kiburi zaidi ni huo. Nimesikia injili, nimeisikia, lakini bado nina mashaka. Basi inamaanisha uko na haki kubwa sana yako na kiburi chako ama changu kiko juu sana kiasi kwamba Mungu anajaribu kuvunja lakini hakivunjiki. Kuna kujiamini ndani ya moyo ama kuna kujaa ndani ya moyo wako ama moyo wangu. Ndio maana neno simple kabisa, simple lapata kazi ngumu sana kuingia katika moyo wako na moyo wangu. Ama kuna dhambi za siri wewe unaendelea nazo ama mwingine anaendelea nazo, ndio maana zinatia giza katika imani. Lakini ukija uchi hivi pakavu na watii neno na wasikiza neno, wamfuata Yesu. Hii jicho kutoa si kazi, mguu kutoa si kazi, mkono kukatwa si kazi kukata mkono. Manake toba ni Mungu anakupatia. Timotheo wa pili 2:25, ili Mungu awajalie toba, Mungu awajalie toba, Mungu awape kutubu. Ni Mungu anatupatia, sio kutoa jicho si kazi. Si kazi. Ja. Hiyo hiyo Warumi 5:9. Hatuko mbali kumaliza. Warumi 5:9.
Basi kwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake.
Basi Mungu anasema hivi. Mungu anasema kwa ile dhambi yako imekuwa kwa Yesu, Mungu akaihukumu, akapiga Yesu, akapiga Yesu, mkono wake ukatoa damu, mguu wake ukatoa damu, kichwa damu. Mungu anasema sasa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, Mungu anasema umehesabiwa haki. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, Mungu anasema nimehesabiwa haki. So haki yangu na haki yako yatokana kwa damu ya Yesu Kristo. Ile damu Yesu alivuja. Kwa hiyo damu ilikuwa inabubujika. Kwa hiyo damu nimehesabiwa haki. Niamini kwa damu hiyo nimehesabiwa haki. Uamini kwa damu ya Yesu umehesabiwa haki. Very simple, very clear. Rejelea tena tafadhali.
Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake,
Basi sasa, kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana
kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu
tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake.
kupitia kwake.
Hapo ndo nimehesabiwa haki. Haki yangu inatokana na hapo. Haki yako inafaa itokane na hapo, na damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema nimekuhesabia haki, nitakuhesabia. Mungu anasema nitakuhesabia, ninakuhesabia haki, si kwa chochote chako, lakini kwa ile damu ya Yesu Kristo. Ukiweka imani ilimwagika, na kwa hiyo damu dhambi zako zilioshwa. Mungu anasema kwa imani hiyo nakuhesabia haki. Very clear. Maandiko yako wazi. Rejelea tena tafadhali. Warumi 5 mstari wa 9.
Basi kwa kuwa sasa
Basi kwa kuwa sasa,
tumehesabiwa haki kwa damu yake,
mpaka hapo sawa, tumehesabiwa haki kwa damu ya yule mwingine Yesu Kristo. So haitokani na mimi, haitokani na wewe. So story ya kuwa naona naangalia ni kwa sababu haujatoa jicho lako, hujatoa mtazamo wako, ubaki na mtazamo wa Mungu. Mungu anasema kwa damu ya wengine ambaye ni Yesu umehesabiwa haki. So ni mimi niweke imani kwa damu ya Yesu Kristo iliosha dhambi zangu na ikanipatia ondoleo la dhambi, na sasa niko na ondoleo la dhambi kwa hiyo damu yake. Hii ndio imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Sijaona damu ya Yesu Kristo, lakini naambiwa kwa imani nitahesabiwa haki kwa kuamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilinipatia ondoleo la dhambi. Na kama namwamini Yesu, naamini alikuwa, basi afaa uamini alivuja damu pia, na kwa damu hiyo aliyekuwa msalabani, na hiyo damu yake dhambi zako zikaoshwa, ukahesabiwa haki. Yeah. Mradi huzuni ya kiungu imefanya kazi katika moyo wako, umekuwa na chuki na ukachukia dhambi na ukahuzunika na dhambi zako, na Mungu akakupatia machozi, akakupatia huzuni ya moyo, toba ukageuka, matunda ya toba yakaonekana kweli.
Mwenendo wangu Mungu anaubadilisha, Mungu amenipatia toba, alafu next ni wokovu. Na wokovu ni kwa imani. Imani. Poteza mkono wako, poteza macho yako. Angalia neno la Mungu. Imani. Mathayo inaeleza vizuri 26 mstari wa 28. Damu ya Yesu ilifanya nini? Mungu anasema kwa imani ya damu ya Yesu tumehesabiwa haki. Hii damu ilifanya nini? Hii damu ilifanya nini? Na kwa nini inamwagika kwanza? Kwa nini inamwagika? Mbona Yesu amwage damu? Nini inafanya hii damu ya Yesu imwagike? Ni dhambi yangu na ni dhambi yako ndio inafanya Yesu damu yake imwagike. Na kama unaamini damu yako, dhambi yako na yangu, dhambi zangu na zako ndio zinafanya damu ya Yesu imwagike, kwa nini na sita kwa kuamini kwamba kwa damu hiyo iliyomwagika na dhambi yangu ndio imefanya hiyo damu imwagike, mbona sijapata ondoleo la dhambi? Ya watu wengi, unajua dhambi zetu zilikuwa kwa Yesu. Unajua Yesu alimwaga damu. Una uhakika alimwaga damu? Una uhakika dhambi yako iliwekwa? Iliwekwa. Una uhakika alimwaga damu? Kama una uhakika dhambi yako iliwekwa kwa Yesu, kama una uhakika dhambi yako ilifanya damu ya Yesu imwagike, kwa nini usiwe na uhakika damu hiyo ya Yesu iliondoa hiyo dhambi? Ina maana bado napenda hizi dhambi. Ndio maana naja kidogo alafu nabaki hapo. Niachie usharati kidogo. Ah, unajua hiyo usharati ilikuwa pale. Sasa tunatubu tu. Lakini kuna kitu unataka katika dhambi hiyo, ndio maana unatembea nayo. Lakini kama hutaki, mwisho na kuna kuwa laini. Wewe na Mungu wako laini inakuwa very straight na unaanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Bila kusikia mwingine, kumsikia Mungu. Yeah. Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yeah, hayo ni maneno ya Yesu Kristo, hayo si maneno ya pastor. Hayo si maneno ya mwalimu ambaye mko naye hapa. Yeah, Yesu ni mwalimu, yes. Yesu ni mchungaji, yes. Lakini naleta utofauti, nionyeshe haya si maneno ya dhehebu. Haya si maneno ya mwalimu anayekuhubiria. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Haya si maneno ya ushirika fulani, haya si maneno ya dhehebu fulani, haya si maneno ya apostol fulani ama mtume fulani. Haya ni maneno yanayotoka kwa kinywa cha Yesu Kristo mwenyewe, ambao dhambi zako na zangu ndio zimesababisha damu yake imwagike chini, imwagike kutoka kwa mwili wake. Anasema kwa damu hiyo umepata ondoleo la dhambi. Rejelea tena mara ya mwisho tafadhali.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
Yesu anasema damu yake inamwagika kwa ajili ya wengi, na ni dhambi yako inamwaga hiyo damu. Dhambi yangu inamwaga hiyo damu kwa ajili ya wengi,
ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
dhambi iondolewe. Damu ya Yesu imwagike kwa imani, dhambi iondolewe, Mungu anihesabie haki. Hivyo ndio Yesu anasema, wataka kunifuata, jikane, poteza mtazamo wako, poteza macho yako, poteza jicho lako, miguu yako, poteza njia zako, poteza mkono wako, poteza kazi yako. Sana sana tunafanya kazi na mikono ya Mungu analeta hii mikono, nafanya kazi na mikono, sana sana ni mikono inatumika. Yesu anambia poteza kazi yako, nibaki na kazi ya Yesu Kristo. Poteza jicho, poteza mtazamo wako tafadhali, poteza mtazamo wako, amini neno na venye Mungu anakuambia. Poteza mtazamo wako, poteza mguu wako, mguni njia zangu na zako, poteza, tubu, geuka kutoka kwa hizo, kiri, wacha mkono, poteza kazi zako, kazi zangu zile naamini, haki yangu ya kibinafsi, kazi zangu zile naamini nikifanya nitahesabiwa haki. Mungu ananiambia poteza hizo, poteza, uweze hesabiwa haki kwa intelligence yako ya kujua maandiko ama kwa utaratibu ya kujiangalia. Hauwezi. Watu wanaokoka na hawajui wameokolewa, matunda yao ndio yanakuja. Ah, yule ni kama aliokoka, nini ilifanyika? Ndio anatafuta. So si utaratibu wa ni imani kwa kile Mungu ananihubiria wakati huu ambao unaosikia neno. Hiyo ndio wokovu. Ya bado maandiko mawili matatu. Ukiangalia Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14 na 15.
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14 na 15. Asante.
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu, kwa sababu tunasadiki kuwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
Ya Mungu anasema mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Mungu anasema kuna mmoja alikufa. So niweke imani yangu kuwa Yesu Kristo alikufa kwa niaba yangu. Ya, hii lazima Yohane. Yesu alikufa kwa niaba ya wote. Wote ni mimi na wewe. Alikufa kwa niaba ya wote. Endelea tafadhali.
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu,
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatia nguvu,
kwa sababu tunasadiki kuwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
kwa sababu tunasadiki kuwa mmoja alikufa kwa ajili yako. Uko katika wote. Mungu anataka ujiweke hapo katika wote. Endelea.
Kwa hiyo wote walikufa.
Ya, hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema Yesu alikufa na wote wanaomwamini Yesu, Mungu anasema wamekufa pia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio Mungu anasema. Warumi 6:7, usifunge hapo. Nisomee tafadhali. Warumi 6:7. Ya, Mungu anasema wote walikufa na mtu yoyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Warumi 6:7. Wewe utasoma tu hapo hapo, yeye atasoma Warumi 6:7. Unaweza soma Warumi 6:7? Mtasoma Warumi 6 mstari wa 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki. Yeye aliyekufa, Mungu anasema amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali, mbali, mbali na dhambi. Swali ni je, nimekufa? Ya, mimi nimekufa. Je, tumekufa? Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14. Naweza kusoma?
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu,
Kwa kuwa upendo wa Kristo unatutia nguvu,
kwa sababu tunasadiki kuwa mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
tunasadiki kuwa mmoja ambaye ni Yesu alikufa kwa ajili ya wote.
Kwa hiyo wote walikufa.
Kwa hiyo wote walikufa. Wote walikufa, ina maana wote wanaoamini wamehesabiwa haki mbali na dhambi. Mstari wa 15.
Naye alikufa kwa ajili ya wote. Naye alikufa
Yesu alikufa
kwa ajili ya watu wote,
kwa ajili ya watu wote,
ili kwamba wote wanaoishi wasiishi tena
ili kwamba wale watu ambao walikuwa wanaishia maisha yao, yule mtu ambaye alikuwa anatumia mtazamo wake, macho yake, anatumia mkono wake, kazi zake, anatumia miguu yake, njia zake, asiishi tena katika hiyo hali yake, bali
kwa ajili ya nafsi zao wenyewe,
asiishie tena nafsi yake, asiishie nafsi yake tena,
bali kwa ajili yake
bali aishi kwa ajili ya Yesu, yeye aliyekufa na kufufuliwa tena kwa ajili yao.
yeye aliyekufa na kufufuliwa tena kwa ajili yao.
Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema Yesu alikufa, wewe pia ulikufa. Warumi inasema yote aliyekufa 6:7, yote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 20 mstari wa 14 inasema Yesu alifia wote na wote wamehesabiwa wamekufa ndani ya Kristo Yesu. So ni neno la imani. Yesu akifa nilikufa. Yesu akifa nilihesabiwa haki. Natoka nikiamini mimi ni mwenye haki. Na sifai niishi tena maisha hayo, niishie nafsi yangu, lakini niishie nafsi ya Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. Timotheo wa pili. Na hiyo ndio laini Mungu anachora kwa moyo wako. Hiyo ndio laini. Umekufa wewe. Umehesabiwa haki sasa mbali na dhambi. Anza maisha mapya. Usiishie nafsi yako, ishia nafsi ya yule aliyekufia ambaye ni Yesu Kristo. Nafsi ni nini? Nafsi ni mtu wa ndani. Huyu mtu wa ndani anaambiwa sasa amwishie Kristo Yesu. Huyo mtu wa ndani. Umekufa eh. Kwa nini? Dhambi yako ilipo Yesu. Na sasa umwishie Yesu. Naweza soma tafadhali Timotheo wa pili 2:19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama
umesimama, ukiwa na
Ukiwa na muhuri wenye maandishi haya,
Bwana anawajua walio wake.
Bwana Mungu anawajua walio wake.
Tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitajae jina la Yesu awaache uovu.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
ukiwa na muhuri wenye maandishi haya:
ukiwa na muhuri wenye maandishi haya,
Bwana anawajua walio wake.
Bwana anawajua walio wake.
Tena kila alitajaye jina la Bwana
Kila alitajae jina la Yesu
na uache uovu.
aache uovu. Yesu alikufa, we ukafa, ili usiishie maisha yako, usiishie nafsi yako, uache uovu, uishie nafsi ya Yesu Kristo. Tukiwa tunamalizia, uko mahali hapa unasikiza, uko mahali hapa pia wasikiza pengine kupitia mtandao. Mungu anakuacha na neno hili, dhambi zako ni yeye mwenyewe alisafisha, wewe huwezi safisha dhambi. Mungu anakuhakikishia wewe uliyesikia na uliyepata huzuni ya kiungu ukajutia dhambi ukageuka katika dhambi, Mungu anakuhakikishia na andiko hili la Yeremia 33 mstari wa 8. Mungu anakuhakikishia na andiko hili Yeremia 33 mstari wa 8. Mungu ananihakikishia pia. Weza kusoma tafadhali? Yeremia 33 mstari wa 8. Ndio nisiwe na shaka katika dhamira wala katika moyo. Ni Mungu ndo anasafisha dhambi.
Yeremia 33 mstari wa 8,
Yeremia 33 mstari wa 8.
nitawatakasa dhambi zote,
Ya Mungu ndo anasema nitawatakasa. Mungu ndo anasema nitawatakasa. So unapoamini damu ya Yesu Kristo, ni kazi ya Mungu kukutakasa wewe, si wewe kujitakasa. Mungu anasema nitawatakasa dhambi zote. So yafanye imani kwa Mungu, yafanye imani kwa Mungu kwamba damu ya Yesu ilipomwagika, Mungu alichukua damu ya Yesu, Mungu akanitakasa, nimetakaswa mimi. Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Endelea.
nitawatakasa dhambi zote
Nitawatakasa dhambi zote
walizofanya dhidi yangu,
walizofanya bidhi yangu.
na nitawasamehe dhambi zote
Mungu anasema na nitawasamehe dhambi zote za uasi.
za uasi dhidi yangu.
Uasi ni uvunjaji wa amri, za uasi bidhi yake. Hiyo ni ahadi Mungu ananipatia. Rejelea tena tafadhali.
Nitawatakasa dhambi zote,
Mungu anasema dhambi zako zote. Mungu anasema nitakutakasa dhambi zako zote kupitia damu ya Yesu Kristo. Mimi nimetakaswa dhambi zote kupitia damu ya Yesu Kristo. Mungu amekutakasa dhambi zako zote. Hivyo ndo Mungu anasema
nitawatakasa dhambi zao zote
nitawatakasa dhambi zao zote walizofanya bidhi yake,
walizofanya dhidi yangu, na nitawasamehe dhambi zote za uasi
na nitawasamehe dhambi zote za uasi bidhi yake.
dhidi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. So ukitoka mahali hapa kama uko na mashaka, hayo mashaka yako wewe ni shetani anakupatia na atakupeleka jehanamu. Ondoa jicho lisikufanye uingie jehanamu, linakufanya utende dhambi kwa kutotii na kuangalia mitazamo yako. Angalia mtazamo wa neno. Ondoa mkono, kazi zako, kazi za mwanadamu zote mbele za Bwana ni tambara bovu, tambara chafu. Ondoa kazi zako, amini kazi ya Yesu Kristo. Miguu, ondoa njia zako, tubu, kiri, wachana nayo. Weka imani kwa huyu Mungu anayesema nitakutakasa dhambi zako zote. Nitafanya nini? Nitakusamehe uasi wako wote, asema Bwana.
Nitawatakasa dhambi zote
Nitawatakasa dhambi zote walizofanya bidhi yake,
walizofanya dhidi yangu, na nitawasamehe dhambi zote za uasi dhidi yangu.
nitawasamehe dhambi zote za uasi bidhi yake. So mimi sina kesi na Mungu, niendelee kutembea katika utakatifu. Hauna kesi na Mungu, endelea kutembea katika maisha ya haki na utakatifu kupitia neno ulilolisikia. Acha tuamini, tuombe. Nakushukuru ee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, injili ya Yesu Kristo umeiweka wakfu mahali hapa kwa huyu msikilizaji anayesikia, mtazamaji anayeona, na kwa huyu pia aliye mahali hapa Bwana. Mungu uishie milele, vunja kutokuamini ndani ya mioyo yetu Bwana. Mungu, patia na imani Bwana, ili neno ulilolinena Bwana mahali hapa Kwa nguvu zako na uwezo wako Bwana lipate nafasi kwa nafsi zilizo hapa na zile zingine Bwana. Weka hakikisho Bwana, vunja kila kazi ambayo imesimama katika mioyo ambayo inazuia nuru hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu tupatie ufahamu, patiana ufahamu wa injili ya Yesu Kristo. Patiana kuelewa yale ambayo umeyanena. Turumie Bwana, manake kiu yako na moyo wako ni tuokolewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Sema Baba yetu. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Power and glory, yours forever and ever.